Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko inatarajia kutumia zaidi ya bilioni 200 katika mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kununulia mazao kutoka kwa wakulima na vyama vya ushirika AMCOS kwa kuzingatia ubora wa mazao na mazao hayo. Akizungumza wakati alipotembelea kiwanda cha kuchakata mazao kilichopo Mkuyuni, Mwanza, mwenyekiti wa bodi hiyo Salum Hagane amesema mpango uliopo ni kuhakikisha kila ghala linakadiriwa kununua asilimia 75 ya mazao hayo na kwamba kwa sasa mkulima atalipwa pesa yake ndani ya saa 48.
Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko kanda ya Ziwa imepanga kununua tani 15,000 za mpunga, na mpunga huu tunanunua kutoka kwa wafanyabiashara moja moja, lakini pia kutoka kwa wakulima na vyama vya ushirika wa msingi wa mazao kama alivyosema mkurugenzi wangu. Tayari makubaliano na AMCOS zipatazo 26 zilizopo wilayani Chato ambao tumeingia nao makubaliano ya kununua mpunga kutoka kwao. Lakini pia nilivyosema tunanunua mipunga kutoka kwa wakulima mbalimbali wa ndani ya mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza.
Wito wetu tu kama management kwa wakulima wetu, si tuko tayari kununua mazao, lakini wanatakiwa kutufahamu pia kwamba tunapaswa kufanya biashara. Kwa hiyo tunaenda kununua mazao kwa bei shindani iliyoko sokoni. Lakini pia labda nitumie tu fursa hii kutoa ujumbe kwamba si tunanunua mazao ambayo yenye ubora. Kwa hiyo tuna vile vigezo vyetu vya ubora ambavyo huwa tunavi communicate kwa wakulima. Tunaposaini nao tu ile mikataba huwa tunawaeleza. Kwa hiyo nadhani ni kipindi mwafaka sasa wanapoanza kuvuna mazao yao, waandae mazao yao katika ubora unaohitajika, unaokidhi matakwa yetu, ili kwamba tutakapoanza kununua kusiwe na changamoto yoyote.
Kwa hiyo mwaka huu wa fedha ambao tunaenda, tunataka tuongeze budget kufika bilioni 200. Kwa hiyo tunataka tu double hii 100 ya sasa hivi. Kwa hiyo tunajua changamoto ya mwaka uliopita tuliweka bajeti ya bilioni 100, lakini fedha zilichelewa kufika baadhi ya maeneo, baadhi ya kanda, kwa hiyo hatuwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo this time tunaongeza zaidi. Tunataka lengo kubwa ni kila kiwanda kiweze kuoperate at least sio chini ya asilimia 75 ya uwezo wake, na kila warehouse, kila godown lililopo la serikali kwa maana ya ghala liweze kuwa na uhifadhi wa mazao yetu sio chini ya asilimia 75. Hiyo hesabu zikifanyika itaonekana kiasi gani katika msimu tunaoenda tutanunua kiasi gani mazao.